Unajua ugenini uwanja wenzenu wako wengi, nyinyi mko 10 tu uwanjani na wachezaji 11 wanaocheza, labda wachezaji wengine wanaokaa benchi pale. Hatukuzidi watu 50 uwanjani na kuweza kutoka na matokeo katika sehemu ngumu kama ya Afrika ya Kaskazini. Tunajua ukienda kucheza Afrika ya Kaskazini sio sehemu nyepesi. Kuenda pale kupambana na kupata matokeo ndani ya dakika 90, furaha yake huwa haielezeki, ni furaha kubwa sana. Matokeo kuheshimisha Yanga, kuheshimisha taifa. Tumeondoka Tunisia Yanga ikiwa inaimbwa. Tumekwenda na jezi ambazo tulitaka binafsi, lakini hazikurudi pia. Kila mwana Tunisia alikuwa anaomba jezi ya Yanga.
Tumesikia kwamba motisha ilikuwa kubwa kwa wachezaji na nyinyi viongozi ndio mliwapa hamasa kubwa wachezaji kwa sababu mlikuwa nao kule. Tulisikia pia kuna dau la milioni 600 liliwekwa na viongozi ili waweze kushinda. Vipi, kitu gani ambacho mliwaambia sana sana wachezaji ili waweze kupata ushindi na hatimaye wakapata ushindi pamoja na benchi la ufundi?
Uzuri tuna wachezaji ambao ni professionals na wanajua kwa nini wapo Yanga, wanajua thamani ya beji ya Yanga. Motivation kwao sio kuwaekea pesa, motivation wao ni kupata mafanikio ya kusonga mbele zaidi na kuweza kuingia katika hatua za makundi. Ni motivation kubwa sana. Nilisema wakati tumetoka Sudan, mimi niliona wachezaji wetu walivyoumia baada ya kukosa kusonga mbele wakati tuko Sudan. Niliona wachezaji waliumia sana, walilia sana, na baada ya pale walituahidi kwamba hawatalia tena kwa kukosa kusonga katika hatua za makundi katika mashindano haya ya Afrika. Lakini juzi wametuahidi kwamba wao wanakwenda kucheza fainali.
Vice, mchezo wa kwanza Dar es Salaam Yanga hakucheza vizuri kwa mujibu wa mashabiki wengi wa Yanga, kwa mujibu wa wachambuzi hakucheza vizuri kabisa, kuonyesha kama ni mtu ambaye anataka kitu. Mchezo wa pili na Tunisia, Yanga sio tu ameshinda, amecheza pia mpira mzuri sana, yani ambao matokeo yake aliyoyapata yanastahili kutokana na mpira aliocheza. Labda mara baada ya mchezo wa Dar kumalizika na timu ambayo kucheza vizuri, wengi wakuridhishwa, nyinyi mliwaambia nini wachezaji?
Kwanza sijui kwamba hatukucheza vizuri kwa vipimo vipi. Yanga ilicheza vizuri, ndio maana haikufungwa, ndio maana haikuruhusu goli. Kwa hiyo kwangu mimi unaposema haikucheza vizuri,
Ukilinganisha performance ya Dar na Tunisia imekuwa tofauti kwa kiwango kikubwa sana.
matokeo ya mchezo mmoja na kupangia matokeo yanayofuata kwa namna gani uongeze bidii, lakini ukisema haikucheza vizuri kwa kweli sio sawa. Timu imecheza vizuri, ndio maana tuliona wakati tumecheza nao hapa Club Africain walitumia dakika nyingi zaidi kupoteza muda kuliko kucheza mpira. Sasa wanapocheza na timu ya aina hiyo ni ngumu kuweza kupata matokeo, lakini tulikwenda Tunisia tukijua tunachokwenda kukitafuta. Tulijipanga, tuliangalia mara zaidi ya 3-4 timu ya Club Africain wanavyocheza, mwalimu na benchi lake, maandalizi yao yalifocus katika kupata matokeo kwa mchezo ule, na sio tu kupata matokeo, ilicheza vizuri na timu ikapata matokeo katika dakika 90 na kwa nidhamu kubwa sana. Nadhani wote mliona timu ilicheza kwa nidhamu, mipango ilionekana kabisa uwanjani, wachezaji wakijua wanachotakiwa kukifanya. Na hii ni kwa kama nilivyosema kwamba ni tuna wachezaji wazuri, wachezaji ambao ni professional kabisa na wengi wana experience na mashindano haya makubwa ya Afrika. Kwa hiyo tulijua tunachokwenda kukitafuta na tunamshukuru Mungu, alhamdulillah tumekipata.
Mikakati sasa kwa ajili ya draw ambazo zitapangwa za makundi, kwa sababu mnaendelea katika michuano ya shirikisho, lakini pia michezo yenu inayofuata ya ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu hivi sasa michezo ni back to back.
Ni kweli michezo ni back to back, na ndio maana tumeingia leo hapa. Timu itakwenda kupumzika hotelini na saa 4 usiku leo timu itaondoka kwa ajili ya kuelekea Mwanza kwa maandalizi ya mchezo wa kesho kutwa Jumapili na Kagera Sugar. We take one game after the other. Tunaanza na game inayofuata mbele yetu, halafu tunakwenda na zingine. Makundi yatakapopangwa tutakuwa tumejiandaa kujua tunakwenda kucheza na nani baada ya ratiba kutoka. Lakini kwa sasa hivi focus ni ligi kuu, lakini baada ya ligi kuu nadhani hata kabla ya hayo makundi kuna mashindano ya Mapinduzi. Kwa sisi tunajiandaa kwa kile kilichokuweko mbele yetu. Asanteni sana.
Makambi na video nini kilitokea?
Inawezekana watu waliona video ile ambayo ilionekana dakika za baada ya mchezo kuisha, lakini hali haikuwa nzuri sana. Wenzetu wale, hata setup ya uwanja ilivyokuwa imewekwa, upande ambao tulikaa sisi Ni upande ambao hakukuwa na shabiki hata mmoja wa Club Africain. Kwa uwanja wa nyumbani hapa tumezoea wageni wakija wote tunawaweka pale VVIP au VIPA. Tofauti na kule kwa hali ya kiusalama. Bahati mbaya sana, labda watu wengi hawalijui pia hili, kabla ya kwenda kucheza mchezo wetu sisi Yanga na Club Africain, kulikuwa kuna clash baina ya mashabiki wa Club Africain na polisi wa Tunisia. Kuna tukio lilitokea miezi kadhaa, mshabiki wa Club Africain alikuwa ameuliwa, na nadhani ndio maana mliona walivaa nguo nyeusi mashabiki wote wa Club Africain, na kama kuna bango mliliona juu waliliweka kule kubwa la kitambaa cheusi, ni walikuwa wakiomboleza msiba wa mshabiki mwenzao ambaye kulitokea vurugu na bahati mbaya alifariki kutoka na ile vurugu ya mashabiki na polisi. Kwa polisi ilibidi kuimarisha ulinzi zaidi, lakini experience ambayo tumeipata Afrika ya Kaskazini, wenzetu wanajua kushangilia mpira na wanajua jinsi gani wahamasishe timu yao. Ni vitu vya kawaida timu inapokuwa haipati matokeo na mashabiki wakikosa matokeo wanavyokuwa wanaumia. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo sio kama hatukuvitegemea sana, tulitegemea, na bahati nzuri wenzetu kule wa polisi walijipanga vizuri sana kuhakikisha usalama unaimarishwa kwa muda wote wa mchezo, lakini hata baada ya mchezo. Nadhani sisi ilituchukua takriban masaa 2 kuondoka uwanjani baada ya mchezo kumaliza. Hatukutoka juu jukwaani mpaka baada ya masaa 2 ili kuhakikisha usalama mkubwa unapatikana, hakuna mtu aliyebakia uwanjani zaidi ya Yanga, na hatimaye tukatoka pale tukiwa tuko vizuri, tumerudi nyumbani salama pia.
Tumpongeze Sure Boy kidogo.
Sure tokea anafika Tanzania alisema huu mchezo wa kwangu. Kwa hiyo alikitekeleza kile ambacho alikiahidi, na ndani ya dakika 90 tumeona ramani yote ya mchezo alikuwa nayo yeye, na alihakikisha kila ambacho alitakiwa kukifanya alikifanya vizuri Sure Boy. Lakini kule Tunisia nadhani inawezekana Aziz Ki amepiga picha nyingi sana ndani ya maisha yake akiwa Tunisia kuliko nchi yoyote ambayo amewahi kutembelea
Kushangilia sana watu wanamfahamu sana, lakini pia lile goli lilifanya watu wengi wampende.
hapa. Na baada ya tukio lile naona Azizi amekuwa ni star mkubwa sana kule Tunisia.